Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ni Jumanne ya Mei 22 mwaka 2018 ambapo tunakutana katika MCL Matukio inakuletea muktasari wa habari kubwa zilizotokea leo. Mimi ninayekusomea habari hizi ni Exaudi Mtei. Watumishi watatu wa serikali wamefariki na wengine wawili kujeruhiwa vibaya wakati wakiwa safarini kuelekea jijini Dodoma kikazi baada ya gari lao kugongana na lori huko katika kijiji cha Msoga Chalinze mkoani Pwani. Akithibitisha kutokea kwa ajali hiyo, kamanda wa polisi mkoa wa Pwani Jonathan Shana anasema
Mwendo kasi na kutokuchukua tahadhari, ambapo aligonga shimo na gari hiyo ikaserereka na kwenda kuligonga lori, ajali iliyosababisha vifo vya watu wawili. Nipende kutoa wito kwa madereva kwamba ajali haina mwenyewe, ajali haijalishi unaendesha gari ya serikali, unaendesha gari ya chama, unaendesha gari ya kiongozi chochote. Tahadhari kwa madereva wetu inabidi ichukuliwe kwa kila dereva.
Baraza la wataalamu wa maabara ya afya nchini limesema limewasilisha vyeti 71 vya wataalamu waliojaribu kuomba usajili wa vyombo vya usalama baada ya kuonekana ni vya kugushi. Hayo yamebainishwa leo Mei 22 wakati wa mkutano kwa vyombo vya habari kuhusu majukumu ya msajili wa baraza, ambapo Wizara ya Afya imebainisha kuwa walikuwa kazini, lakini baada ya baraza hilo kuvitaka vyeti vyao ikabainika viligushiwa. Msajili wa baraza la wataalamu wa maabara Theophile Balibiche amesema walibaini kuwa wengi wao hawakusoma kabisa, lakini walikuwa wakitoa huduma katika maabara mbalimbali kote nchini.
Wajanja wachache walikuwa wanaendelea kujipenyeza wakafanya kazi bila kusajiliwa. Kwa hiyo lakini baadaye tulipoendelea kukaa usajili wake, lakini baraza linatengeneza sasa hivi linatengeneza vinembo, havitakuwa kama hivi, lakini
Mbunge wa Kigoma mjini ACT Zitto Kabwe amemtaka waziri wa Mali Asili na Utalii Dr. Hamisi Kigwangalla kukubali amekosea na kurejea katika utaratibu wa awali wa utoaji vibali vya vitalu vya uwindaji. Akichangia bajeti ya wizara hiyo ya mwaka 2018-2019 ambayo ni shilingi 115.8 bilioni, Zitto anasema.
Swala zima la vitalu, nilikuwa naomba Mheshimiwa Waziri tu ndugu yangu Kigwangalla, kwa kuwa tumeona kwamba kuna tatizo la kisheria ambalo limetokea na kwamba maagizo ambayo ameyatoa kwa nia njema kabisa, lakini maagizo ambayo yametolewa kinyume na sheria, turejee kwenye status quo. Na nilikuwa nakuomba Mheshimiwa Spika uagize serikali turejee kwenye status quo wakati marekebisho mengine yanafanyika ili tusiathiri sekta hii.
Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Spika.
Na katika michezo na burudani, vigogo wa vyama vya ngumi za kulipwa vya TPBO na PST Yasin Abdalla Ustadh na Emmanuel Mlundo amejikuta katika wakati mgumu mbele ya waziri wa habari, sanaa, utamaduni na michezo Dr. Harrison Mwakyembe baada ya kudaiwa kuwa vinara wa vurugu kwenye ngumi za kulipwa.
Nimemwagiza msajili awasiliane na asasi zote za kimataifa za kurekodi na kurate ikiwemo BoxRec. Kwa sisi ni serikali na hakuna chombo kingine kiko juu ya serikali. Nataka kupata taarifa hiyo kesho, wamejibu nini, nichukue sheria stahiki, kwa sababu ama sivyo mimi nitavifutilia mbali vyombo. Wewe utasema mimi nimesajiliwa na BRELA. BRELA nini? Babako mdogo ni chombo cha serikali. Yes. Kwa kweli nimekasirika sana. Kama boxing ni ubabe, kafanya huko nyumbani kwako, lakini sio katika mambo ya serikali. Kwa hiyo msajili, tafadhali, nataka kujua hizo taasisi za kimataifa zimesema nini, na nataka rating zote zirudi, rekodi zote zirudi kama vilivyokuwa, ambao ni official, au hiyo iliyopeleka ni ya kwao, na si ajabu ndio mwisho wa kuweza kufanya kazi hapa nchini.
Mlundo na Ustadh walipewa onyo kali katika kujihusisha na masuala ya ngumi kinyume na taratibu za nchi. Na hapo tumefikia mwisho wa MCL Matukio kwa leo. Tukutane tena kesho, lakini kutaka kupata habari hizi kwa undani zitafute kwenye magazeti yetu ya Mwananchi, The Citizen na Mwanaspoti. Ukitembelea tovuti za magazeti hayo na mitandao ya kijamii utapata mwendelezo wa matukio yote yaliyojiri ndani na nje ya Tanzania. Mimi ni Exaudi Mtei, jioni njema.